Kwanza kwa sababu wale ambao tutawapeleka nje, muda wa kuomba kwenda kusoma nje, kwa mfano ambao wanatakiwa wakasome kaskazini mwa ikweta na wamemaliza darasa form 6 mwaka huu hapa nchini kwetu, hakuna muda wa kutosha wao kuomba na kwenda kusoma mwezi wa 8 mwishoni, kama ambavyo wao wengine wanaondoka. Kwa vyote vile wakitaka kwenda kusoma, maandalizi yao itabidi waende wakaanze masomo mwakani. Kwa hiyo tungependa tukae nao kwanza tuwaandae. Lakini pili, ziko bado hatuna kompyuta kila shule. Exposure kwa kompyuta inatofautiana kutoka shule hadi shule. Kwa kuna mwanafunzi anaweza kama amefaulu vizuri sana, lakini bado hajapata fursa ya kutumia kompyuta muda wa kutosha. Na wengine wameshatumia lakini hawajafikia proficiency kwa sababu labda kompyuta iko shuleni lakini hana kompyuta nyumbani. Kwa kule tunaendelea kuwajenga zaidi katika masuala ya kompyuta ili wakienda kule wasije wakapata shida kwenda kucope na wenzao. Na zaidi ya hapo ni muhimu vile vile kuwaandaa kwenda kuishi nje ya nchi. Kwa sababu unapotoka hapa nchini kwenda nje ya nchi kuna mambo mengi sana ya tofauti ya kutarajia na mengi ambayo tunataka wajilinde nayo, wasije wakafika kule wakabadilisha tabia moja kwa moja. Ni muhimu sana wakaelezwa, ukienda kule kuna mambo ya ajabu utaona haya, wewe baki katika mfumo wako. Kuna masuala mengine kule unaweza ukajikuta umefanya ukadhani utani, kule umevunja sheria. Kuna masuala kule wanaona ni jambo la kawaida, huku kwetu maadili hayaruhusu. Tunapenda kuwaandaa vizuri, wakiondoka wao wamejiandaa vizuri zaidi. Lakini kubwa tunawafundisha uzalendo, kwamba wanapelekwa kwa fedha za Watanzania, fedha za walipa kodi wa hapa nchini. Kwa akienda kule, chochote wanachokifanya wakumbuke na wenyewe ni walinzi na watetezi wa Tanzania, chochote watakachokifanya. Kwa hiyo tulifanya hivyo, tulituma na watu wameongea nao, wameenda kuzungumza nao, mimi mwenyewe nimeenda kuongea nao, kuwajenga wasije wakaondoka kule wakasahau ule Utanzania wao. Kwa hiyo na tutazidi kuimarisha yale mafunzo, kuandaa. Labda la ziada ambalo ningependa niliseme, ipo mitihani ambayo kama unataka kwenda kusoma baadhi ya vyuo nje unatakiwa ufanye mitihani. Kwa mfano nadhani kama Urusi unafanya Olympiad inaitwa. Kwa hiyo unatakiwa ufanye TOEFL na kadhalika. Sasa ukienda kule kama unataka kwenda kusoma Canada kwa mfano, kuna mitihani ambayo ni vizuri uifanye. Kile kipindi tunakitumia kuandaa wajiandae kufanya ile mitihani. Mimi ninachofurahi wale tuliwapeleka pale Nelson Mandela walijiandaa wakafanya mtihani, hatimaye wote walifaulu, walifanya vizuri. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kwa kweli tunawachagua, matokeo ya mtihani wa baraza la mitihani yameonyesha uwezo wao mkubwa, lakini hawafaulu wote kwa wakati mmoja. Inachukua muda kwa sababu inabidi uanze kujizoesha. Kwa mfano umepata AAA, inawezekana bado ukiona swala la Kiingereza unahitaji kidogo kulifikiria, kulitafakari kwa undani zaidi, kwa sababu lugha ni nyenzo tu, lakini uwezo wa kuelewa yale masomo ni mkubwa. Hilo ndio muhimu. Swala la pili hapo nauliza, na masomo ya arts je? Sasa wizara hii kwa maelekezo ya rais wetu, kwanza tuendeleze sana katika masomo masuala ya sayansi. Ndugu zangu, dunia inabadilika kwa kasi ya kutisha. Dunia inabadilika kwa kasi ya kutisha. Na inabadilika zaidi katika masuala ya sayansi na teknolojia. Wote mnaona duniani mambo yanayoendelea sasa hivi, hata vita vinavyopiganwa, teknoloji ina sehemu kubwa sana. Mambo ya tiba duniani na masuala chungu mzima. Na teknoloji inavyokwenda, ni muhimu sisi tuhakikishe kwamba hatuachi Watanzania wenye uwezo wa kwenda kujifunza haya mambo wakaacha kujifunza, alafu baadaye tunashtukia mambo yamebadilika. Yamebadilika kwa hali kubwa sana. Hii artificial intelligence yenyewe wanasema inaweza ikatibua, yaani inatibua wakati inajenga. Kule kutibua kuna watu watakosa kazi, alafu wengine watapata kazi. Kuna masuala chungu mzima yameibuka sasa hivi yanaendana na artificial intelligence. Mambo ya cyber security.
Na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwekeza katika sasa, na mimi namshukuru rais wetu kwa kusema hebu wekeni hela hizo kwa ajili ya kuwapeleka kule. Haina maana tunapuuza historia, somo la historia ni muhimu pengine kuliko wakati mwingine watu wanavyoweza kuamini, lakini historia inabidi tujifunze ya kwetu hapa nchini na watu waielewe vizuri. Tujifunze historia ya ukoloni tuliofanyiwa na wakoloni, muhimu sana tujifunze ili tuwe wazalendo na tuendelee kuitetea nchi yetu. Lazima tujifunze kilichofanyika Kongo. Lakini kwa sasa hivi teknolojia ni muhimu, na ndio maana tunataka tukimbizane nayo. Hata tunapozungumza nchi, mara nyingi nasikia watu wanasema mwaka 60 Korea Kusini na Ghana ilikuwa na kipato kikubwa kuliko Korea Kusini. Tanzania mwaka 61 tulikuwa karibu tunalingana na Korea Kusini. Ukienda kuangalia kilichowasaidia sana Korea Kusini katika mambo mengi yote ni kwenye sayansi na teknolojia. Walianzisha kitu kinachoitwa Korea Institute of Science and Technology mwaka 1966, ambapo kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba inachukua uelewa wa sayansi na teknolojia na kukubalisha kuanza kuzalisha. Sasa hivi wana Samsung, wana nini? LG, wanazalisha magari, wanazalisha meli na kadhalika kwa sababu ya sayansi. Kwa hili la sayansi lazima tuliweke kipaumbele. Lazima tulipe kipaumbele. Lakini niwahakikishie hata mambo ya arts, kwa mfano, ni kupitia wizara hii tumeanzisha tuzo ya kitaifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu, kukuza vipaji vya kuandika kwa Kiswahili. Na mashindano hayo yamekuwa yakitokea mwaka hadi mwaka na yamevuma, yamekuwa makubwa. Hili ni swala la arts, sio science kabisa. Na vile vile tutaendelea kukuza na kuangalia mitaala. Tumeongeza mitaala ya historia na maadili ya Tanzania, lakini tutaendelea kupitia kuhakikisha kwamba tunaendeleza vizuri zaidi upande wa sayansi. Hawa wanaosoma degree ya kwanza ya sayansi wanaweza baadaye wakaja wakasoma mambo ya arts. It's quite possible. Ila jichanganye sasa. Anza na arts, huwezi kwenda kwenye sayansi. Kwa hakuna hatumpotezi mtu akienda kusoma uhandisi akamaliza degree ya kwanza. Akimaliza uhandisi anaweza akaenda kafanya economics. Anaweza akasoma history. Anaweza akasoma masomo mengine. Lakini ukianza na economics ukamaliza degree yako ya kwanza, huwezi kwenda kusoma haya masomo mengine. Kwa hiyo hii ni platform nzuri sana. Swali jingine, fedha zimetengwa? Ndio, ziko kwenye budget na imepita katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu maelekezo ya rais wetu alivyosema, alituambia mapema wakati tunaandaa budget, hakikisheni mnatenga hela hizi. Tengeni kiasi cha fedha aanze kuwapeleka Watanzania nje. Na mkiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025 ilielekeza hivyo kwamba serikali itapeleka vijana waliofanya vizuri sana vyuo vizuri vya nje kwenda kusoma kwenye masuala hayo ya sayansi, ya uhandisi, elimu tiba. Kachukueni ile ilani imetamka vile. Kwa hiyo rais wetu alivyoapishwa kuwa rais, alisema hiki kipengele hiki kitekelezwe.